Loni, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kama kaa kimya sana mzee wangu.
Kama kaa. Ya, nilikuwa najipanga, unajua sijatoa project karibia miezi mitatu inaenda au sio? Kwa hiyo kuna kitu ambacho nilikuwa nawaandalia mashabiki na ndo sasa hivi nimeamua kurelease, nataka kurelease EP yangu baadaye ambayo nisha introduce jina, inaitwa Mashine Tatu, na tracklist EP na nyimbo tatu na bonus track moja.
Loni, ukimya wako ulizua maswali mengi sana, wakasema watu wanasema Loni kapotea, sijui kwa management yake inambana sana. Yaani maswali yalikuwa mengi sana, especially kwenye social media.
Ya, ukimya ulikuwa kuna kitu ambacho tulikuwa tunakiandaa ambacho ndio hichi sasa. Unaona watu wanaona EP yangu ambavyo jinsi najitahidi kuifanya kwa ukubwa, na hichi ndio ambacho kilikuwa kinanifanya niwe kimya. Lakini pia kuziandaa hizo nyimbo, sikutaka tu nichukue nyimbo za kawaida kawaida niziweke kwenye EP. Nilikuwa nataka nitumie muda wangu mwingi kuziandaa nyimbo ambazo zitaenda kuniintroduce kweli kwa watu kwa mara nyingine tena as a Loni Boy.
Loni, kuna wasanii ambao walikukuta kwenye game na kuna wasanii ambao umewakuta kwenye game, ila wale ambao walikukuta kwenye game walikuwa wamekuja na wakakupita kwa kasi kubwa sana, mpaka watu wakasema Loni vipi, mbona?
Yeah, kwa sababu utoaji wangu wa kazi pia nilikuwa na delay sana kipindi sijapata management, lakini toka niingie Dream Cash speed yangu imekuwa kubwa, na ukiona nimechelewa ujue kuna kitu ambacho nakiandaa kinaenda ku take over, kinaenda kuwa kikubwa zaidi ya, yani hilo gap ambalo nimeliacha hapo linakuwa lina maana kubwa sana. Yeah.
Acha tuongelee Mashine Tatu ambao mzigo ambao umesema unataka kuachia hivi punde. Usiku wa leo ndio usiku ambao unaenda kuachia EP hiyo ambayo ina ngoma tatu kama ulivyosema mwanzoni. Nataka tuzungumzie Mashine Tatu. Kwa nini ni Mashine Tatu?
Yeah, Mashine Tatu ni soko ambalo lipo Iringa mjini. Sehemu hiyo nilikuwa mimi nikiuza mitumba na kuna biashara nyingi nyingi zinafanyika hapo, lakini mimi nilikuwa nauza mitumba. Kwa hiyo kipindi niko pale nilipitia vitu vingi, nilijifunza maisha, nilijua kupata na kukosa. Yaani nilijua jinsi gani maisha yanaenda. Kwa hiyo sitaki memory ya Mashine Tatu ipotee kwenye career yangu. That's why nikaamua EP yangu niite Mashine Tatu. Lakini kwa engo nyingine, kwa sababu ngoma nilizoziweka ziko tatu alafu ni mashine pia. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha ndani ya hizo ngoma tunaweza tusikute zile ngoma za mapenzi.
Sikuwa mashine, yaani kwani kuwa mashine ni maana ni kuwa kali sana, yeah, lakini mapenzi ndio kitu ambacho lazima ujue nitaimba nini. Mapenzi ndio kitu ambacho ndio content kubwa, lakini mimi mapenzi mara nyingi topic zangu ambazo naziimba zinakuwa za kitofauti sana. Kwa hiyo watu wasitegemee tu mapenzi ya kulia, kuachwa au kufanyaje. Topic zangu zinakuwa tofauti sana. Kuna kitu ambacho lazima niwe nakwambia kwenye kila nyimbo yangu.
Loni, wasanii wa Bongo Flava wamekuwa ni wasanii ambao mnaongoza sana wa kutoa ngoma ambazo zinahusu mapenzi. Mpaka kitano tunasema dah, bwana kuna nini? Mbona mapenzi?
Ya, ujue sisi wasanii tunafanya kitu ambacho ni biashara, lakini mashabiki wanakipokea. Kwa hiyo siwezi kuwa naimbia labda kilimo afu mashabiki hawawezi kupokea nyimbo ya kilimo. Kwa hiyo lazima nifanye kitu ambacho ni biashara. Kwa sababu umeona kama nipo kwenye label, ina maana watu wana invest hela. Kwa hiyo lazima ufanye vitu ambavyo mashabiki wataenda kuvipokea kirahisi ili viwaletee faida kwa wakati. Yeah.
Tukirudi kwenye management yako, kuna watu wanasema kwamba Loni management yake kisa anasimamiwa na mwanamke, kwake imekuwa ni ngumu sana kufanya kazi.
Yeah, kusimamiwa na mwanamke changamoto zipo, lakini wepesi pia upo. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya lazima kuwe kuna yani kuwe kuna changamoto zake ambazo unapitia, lakini lazima kuwe kuna uafueni wake ambao unapitia. Kwa hiyo kuwa na meneja wa kike kwangu sichukulii kwamba naweza kulose au naweza kupoteza, hapana. Naona kwangu mimi ni bahati, kwa sababu tunaamini wanawake wanaweza. Nchi yetu tu yenyewe inaongozwa na rais mwanamke, kwa hiyo hata mimi sijaona noma meneja wangu awe mwanamke, na anafanya vizuri sana, mapambano yake nayaona. Toka nimeanza naye kufanya naye kazi mpaka sasa hizi hatua zangu zinaonekana, na kuna mchango wake mkubwa sana ambao nauheshimu na nitaendelea kuheshimu. Mara nyingi anazipitia yeye kwa ajili yangu. Unajua mnaweza mkawa mmeenda kwenye show sehemu, au sometime anaweza kawa anapigania kitu fulani ili wewe ufanikiwe. Huyo mtu ambaye anampigania kitu fulani yeye akawa anataka kitu kingine kwake ili afanikishe kitu changu. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo yeye anazipitia. Changamoto kwa upande wangu mimi ninazozipitia ni chache za kawaida tu. Unajua wanawake lazima wajirembe, wachelewe, nini nini, tunakuwa tunaenda na muda nini, lakini vitu vingine iko sawa.
Katika ngoma zako Loni ulizozitoa ni ngoma, kama sijakosea, hamna ngoma ambayo ulimshirikisha msanii wa kike mwanzoni. Ilikuwa nini ni shida kwamba uamini kwenye wasanii wa kike ama kuna nini?
Sija rekodi nyimbo ambayo itamfaa msanii wa kike. Unajua kumshirikisha mtu kwangu mimi sio tu jambo ambalo naamua tu kufanya. Mimi huwaga nahakikisha kazi yangu mimi inamhitaji mtu fulani ndio tunafanya naye. Kwa hiyo kama ni collab ambayo nitahitaji kufanya na mwanamke, mpaka niwe na nyimbo ambayo naona hii akifiti labda msanii wa kike fulani itakuwa kali, ndio nafanya naye. Lakini kusema tu eti labda kwa sababu tu hapa nahitaji kushirikisha mwanamke, nitafute mwanamke yote nimshirikishe, Hapana, lazima kazi yangu iwe inamhitaji kwanza ndo tutafanya naye.
Kwa Bongo kuna wasanii wa kike wengi sana. Ni msanii yupi wa kike ambaye unatamani sana siku moja ufanye naye kitu?
Yeah, Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Kwa sababu anafanya vizuri afu ladha zake mimi nazipenda sana. Unajua mimi napenda Baibuda, kwa hiyo zile mikia yake nini jinsi anavyonyumbulika mimi napenda sana mziki wake. Kwa hiyo wengine wanafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi Zuchu natamani ikitokea nimepata bahati natamani kufanya naye Zuchu.
Kwa dili la kwanza likija Zuchu anaweza akaingia mzigo.
Yeah.
Turudi kwenye mashine tatu. Nataka tuzungumzie sana kwa sababu leo ndio siku ambayo unaenda kudondosha mzigo huu. Ndani ya mashine tatu umesema kuna ngoma tatu, na hizo ngoma tatu zinaweza zikawa zinahusu mapenzi, ambapo mapenzi yanazidi yanafanya vizuri sana hivi sasa, watu wanazungumzia sana. Turudi kwenye mahusiano sasa. Hapo hapo kwenye mashine tatu umesema kuna mapenzi. Mahusiano yako hapo vipi?
Yeah, mahusiano nilikuwa nayo huko mashine tatu, na ndio maana nikaimba zile nyimbo zangu zilikuwa zina uhalisia sana, lakini kwa sasa hivi na focus sana kwenye kujiendeleza mbele, na focus sana kwenye kazi kuliko mahusiano. Kwa hiyo naamini muda huu nilionao sasa hizi sio muda tena wa kuanza kuchanganya vitu viwili. Natamani sasa hizi inabidi nifanye kitu kimoja ambacho ni muziki tu, watu wanipokee, wanipende, afu hayo mambo ya mahusiano sasa yatakuwa kama matokeo baadaye.
Kwa mzee wangu upo single.
Single. Single boy.